Yako ya zamani imepewa new level in Jesus name.
Amen.
Picha yako ya kuanguka hapa imebadilishwa, imekuwa kusimamishwa kwa jina la Yesu. Manake nilitabiria ule mama pale, nikamwambia mama, naona unalipuka ovyo ovyo. Nikamwambia there is no problem. Niliwaambia hata hapa nimeruhusu vitu kuvunjwa, nimenunua mpaka zingine za kuvunjika. Manake nikisikia kitu imevunjika, ile siku hiyo wiki lazima mchawi mmoja ataenda. Na ndio maana nimekuambia kuna siku inakuja, utakumbuka vile ulianguka hapa, utakumbuka vile ulifungwa leso hapa, utakumbuka vile ulitapika hapa, utakumbuka vile ulianguka hapa, utakumbuka vile nilikuwekelea mikono, utakumbuka vile nilikumwagilia maji, utakumbuka vile nilikukanyanga. Ile siku utakuwa na furaha. Ninaona miaka moja na nusu furaha yako inarudi. Ile uchafu ulichafukia hapa utatoka bila mchafuko, utatoka bila mchafuko. Ninarudi kwa nyumba ya wachawi leo, ninarudi kwa nyumba ya waganga leo. Niwaambie nilikuombea, niwaambie nilikuombea, niwaambie nilikuangusha hapa, niwaambie ulitapika hapa, na kile ulitapika ni mali yao waokote Jesus name.
Amen.
Makofi kwa Eliya kwa jina Yesu.
Hallelujah.
Yaani hapa hakuna maneno ya bure, hakuna kuanguka bure, hakuna kupiga nduru bure.
Yes. Yes. Yo.
Kila nduru uliopiga utapigwa kwa adui yako leo, utapigwa kwa adui yako.
Amen.
Kila machozi uliolia,
Yes.
watoto wa ndugu yako wanalia sana.
Amen.
Yesu makabasi. Siri ya machozi yangu sio hapa kanisani. Siri ya machozi yangu ni wewe. Nipigie mama hiyo siku nikamwambia, we mama, enda kwa kazi yako uambie Sunday nabii amesema usiende.
Yes.
Ukuje kwa kanisa, hiyo ndio wiki mbili imepita.
Yes.
Uwe usiende kazi. Akasema watafutwa. Nikamwambia nimekuotea na mimi sioteangi mtu bure. Nikamwambia kwa message ya WhatsApp wiki mbili nimekuona wewe na dada yule mwingine na nimeona kuna kitu kinatendeka. Mimi sikutanangi na watu kwa bure. Nikikutana na wewe kwa ndoto, kama wewe ni mtoto wangu wa kiroho, lazima nikubariki kwa jina la Yesu. Nikikuona kwa ndoto, lazima ununue gari kwa jina la Yesu. Nikikuona kwa ndoto, lazima adui yako akufe. Nikikuona kwa ndoto, lazima uongezwe mshahara. Nikikuona kwa ndoto, watoto wako lazima wasome. Sionagi ndoto za bure, sionagi ndoto ya bure. Nikikuona kwa ndoto, harusi nayo utafanya. Nikikuona kwa ndoto, utajiri unafunguka kwa jina la Yesu. Sasa shida iko mahali papa. Kwa bahati mbaya nione adui yako, hiyo ni kifo 100% Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu ameniambia hapa kuna watu adui wao wakubwa wanaenda kupata matanga mwaka huu. Narudia tena, kuna watu Mungu ameniambia, natumia dakika 10 nitoe unabii. Ninatolea kila mtu unabii hapa, aliyetesa mama yako, aliyetesa baba yako, aliyetesa nyumba yako, hata kama ni mkubwa kiasi gani, nitamweka chini.
Amen. Amen.
Ameamka hapa tuna rekodi. Pande hii sakangi watu watoke, ndio kamera iko. Hiyo ni kuleta aibu hapa. Inua mikono, sema my enemy.
My enemy.
Badilisha hiyo key kidogo iende -6. Nimepanda vibaya sana. Inua kidogo, sema my big enemy. Weka big, weka big. Sio hiyo ya kalamu, big, B I G. Usiweke hiyo big ya kalamu. Big, big, ka, ka, big, big, biggest. Raise up and say, my big enemy is go. Inua mikono, sema my big enemy
My big enemy
is going to die in Jesus name.
is going to die in Jesus' name.
Ngoja, unashinda ukibembeleza ati aanguke sijui aende. Sema atakufa.
Atakufa.
Rudia, sema atakufa.
Atakufa.
Hakuna mahali wakienda kwa mganga watasema niroge dada fulani aende. Wanasemanga niroge mtoto wa Mwende akufe. Wanasemanga niroge mtoto wa Calvin akufe. Na mimi naongea unabii, nasema wakufe tena, nasema wakufe tena, nasema kwa media wakufe. Naongea kwa media, mimi ndio nimeua na nitaua tena. I am a destroyer. Ukishindwa na hiyo, toka kwa hii kanisa yangu uende zile baridi baridi kule.
Amen.
Makofi mazuri kwa Eliya. Sina upungufu wa watu wanaotaka maombi.
Yes.
Sina upungufu wa watu wanaotaka maombi. Yesu kanipangia kifo na nikaanza kukubembeleza ati ugonjeke, utakufa bila ugonjwa. Aliyekufa hiyo wiki iliyopita nimesikia hakuwa na ugonjwa, bado alikuwa amenona, bado alikuwa na nguvu zake. Siku ya leo maombi nawapeleka, hata kama wako na kitambi wote napeleka. Sema pa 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 pa. Sema pa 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 pa.
Pa, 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 pa.
I finish your enemy Jesus.
Amen.
Hadi ameamuka hapa. Wanijua baba, wanijua, enda na volume, achana na waimbaji, enda na mimi. Enda na volume yote. Wanijua. Enda na volume yote. Oh, oh. Nilizaliwa kule Kitui, Yesu wangu, wanijua nita salama baba yo. Baba, wanijua nitafika. Nililelewa kule Machakos Bwana, wanijua nita salama Yesu wangu. Baba, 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 baba. Yesu.
Bwana Yesu.
Hawaendi chini raundi hii.
Hawaendi chini
Sema wanakufa kwa jina la Yesu.
Wanakufa.
Ongezea shangwe na vigelegele mbele za Bwana unapomaliza. Listen to me very carefully, I'm working for this one. Kwa nini mtu achukue ng'ombe auze ng'ombe zaidi ya 10 zako na umbembeleze asikufe? Aende kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini mtu akule mali yako asikose kukuachia chochote na watoto wako wateseke na nimwachilie? Shingo ya adui imekatwa kwa jina la Yesu. Waliokudharau wamekatwa kwa jina la Yesu. Sisemi watakatwa, nasema right now, vile najisikia, ile nguvu iko ndani yangu, ile power nasikia right now, sio kesho, kazi imefanyika right now, wako kwa mchanga right now, magari imegongana right now, miguu imekatika, your ankle right now is very sick, your aunt right now is very sick, namsukuma kaburini in Jesus name.
Amen.
Maandiko yanasema na kama madharau itazidi, mtalipisha kifo kwa kifo. Wamechukua mali yako, wameitumia, nyota yako imetumika huko kote, wati wote nyota ona ya sumuni. Nitawapiga mpaka wailete hiyo nyota kwa jina la Yesu. Your star must shine again in Jesus name.
Yes.
Ninyi hamjui wizi wa nyota. Niulize mimi nishaibiwa nyota, najua. Wahubiri walioniimbia nyota, wengine walienda mpaka ng'ambo. Wazungu wale wangenichukua wanipeleke Amerika, waliwachukua. Mmoja nimemuona sahi amejenga nyumba imetreni Ukambani wote. Nikaambia Mungu wa Israeli, hii nyota yangu. Huyo jamani niliota na yeye siku moja miaka ya zamani tukihubiri, saa ile hata hatuna shilingi ya kukula. Siku moja alinidanganya tutoke mahali, na yeye tulipotoka akarudi jioni, akakuja kujipendekeza, akakubalika. Nikiwa Machakos nikiishi msituni, nikaota ndoto nikiwa nimesimama Menengai Crater, nikaona amenisukuma, nimeanguka kwa shimo. From that day my star ikaenda. Ndio naanza kuikamata niirudishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na nikiona kama mchezo, jamaa akapanuka, akaanza kununua magari. Alikuwa chokora tukiwa shule ya Bible school, mimi ndio nilikuwa namwambia vile ataandika. Kwa hivyo wale hamjaibiwa nyota, forgive me. Mimi najua nyota nini ikiibiwa. Jamaa nimeona jana ameweka nyumba kubwa imepostiwa. Na mimi sina. Nitaichukua, nitaileta kwa jina la Yesu.
Amen.
Niliwaambia chungana na mimi vitu naongea. Chungana na mimi, sitakupendekeza. Nitaongea mpaka vitu uone kama nakuchukia.
Listen, kuna watu vitu mlivyo navyo sio zenyu na zile zenyu ziko na wengine. Kuna watu ndoa ulizo nazo si yako na ndoa yako iko na mwingine. Ukiona nikiendea usinikasirikie, ukiona nimewapokonya usinikasirikie. Umetumika vibaya, nyota zenyu zimetumika. You don't know nyinyi ni watu wakubwa. I have come back for that Jesus.
Amen.
Nimeongea hivyo bila keyboard ikiwa imenyamaza. Mimi mwenyewe sauti yenu. Piga Yesu makofi mazuri.
Hebu inua mikono, sema maisha yangu yule alichukua, hata kama ni mhubiri, hata kama ni nabii, hata kama ni pasta, akatike kwa jina la Yesu, akatike kwa jina la Yesu, akatike kwa jina la Yesu, akatike kwa jina la Yesu.
Yaani jamaa anapanda na mimi niko huku nang'ang'ana na sadaka 2000.
Hawa wazungu wakauliza siku moja
Niko wapi? Wakaambiwa hapana, huyo wachana naye.
Wakasema kuna kijana hapa tulipotoka Amerika aliomba. Unajua wazungu siku moja walikuja kanisa letu, nikapewa micro nikahubiri, watu wakaanguka,
wazungu wakarekodi wakaenda na video. Baada ya miaka 2 wakaja kunitafuta hao marafiki zangu, wakawaambia mambo yangu ni mabaya, wakaharibu jina langu, wakachukuliwa wao, wakapewa mashule, wakapewa magorofa, wakapewa manyumba. Lakini nikakumbuka ndoto niliyoota, akinisukuma ndio aliniangusha.
Listen, sitaanguka, nimesimama tena na kukujia kwa jina la Yesu, na kukujia kwa jina la Yesu, na kukujia kwa jina la Yesu, na kukujia kwa jina la Yesu. Kama nimeendea
huyo alikuwa anaenda Tanzania kuchukua uchawi. Even you pastor, I'm coming for my star.
I'll put you down, I'll put you today, I'll take my star. Wewe si nabii, ulikuwa unatumia uchawi. Wewe ni devil worshiper, haukujua kuhubiri. Ulinidanganya, nitakudanganya.
Amen.
It is tit for tat.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Sema siku ya leo, Fanya mikono kama mtu alikuwa amefungwa hivi.
Siku ya leo.
Fanya mikono kama mtu alikuwa amefungwa hivi. Sema wamenifunga leo, lakini kesho naona nikifunguka kwa jina la Yesu.
Wamenifunga leo. Lakini kesho
Sema wamenifunga leo, lakini kesho nafunguka.
Lakini kesho Nafunguka.
Watanitafuta, sitawaongelesha.
Watanitafuta.
Watanitafuta, sitaongea na wao.
Sitaongea na wao.
Makofi mazuri kwa Mungu wa Eliya jameni.
Alinipigia simu siku nyingine nikakata. Akaja kwa ndoto nikampiga. Sema amina.
Amen.
Akapiga tena mwaka ingine nikakata.
Yaani mimi naweza kukunyamazia miaka 10 na sikuongeleshi. Sema amina.
Amen.
Msikubali kuwa maadui zangu. I'm very bad on your enemy. Sema amen.
Amen. Amen.
Hai. Nye ni kwa Mungu si. Mimi ni mbaya bwana. Siku zote uwe rafiki wa Eliya bwana.
Amen.
Unajua niliwaambia mimi ni mtu ambaye sina chochote cha kupoteza. Sema amina.
Amen.
Niko rafu kwa Mungu. Sema amina.
Amen.
Juzi nilikuwa na pesa nimeweka kwa mfuko hapa tu maelfu. Zote nimepeleka pale town, kuna microphone ziliharibika, nikasinunua, nikaenda nyumbani na shilingi 2 na nikasema Yesu ni Bwana. Sema amina.
Amen.
Hiyo siku ndio niletewa ushuhuda mchawi amekufa. Mimi nawekanga pesa kwa kazi ya Mungu. Ndio madhabahu ikuwe na nguvu.
Oh, yes.
Ndio tukutane mbele kwa jina
la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale mnatoa kwa hii madhabahu ni madhabahu yenye gharama, ni madhabahu yenye dhabihu, ni madhabahu iliyotolewa, ni madhabahu inatoa. Kwa hivyo ukiaminia Mungu bila kuangalia physical, spiritual power
is there in Jesus name.
Amen.
Huyo mama amekuja kwa ofisi akaniambia, "Pastor, nimekumbuka siku ya kwanza kukujua uliniomba sadaka." Nikamwambia naombanga wakati unijui ndio nikujaribu kama utaniamini. Alinikumbusha sadaka ile alitoa ya kwanza. Nikamwambia ilifanya kazi hiyo siku, matokeo ndio tulikuwa tumengojea. Sema amen.
Amen.
Wala nimekuombea, ngojea matokeo. Wala nimeprophesy, ngojea matokeo. Wala nimesema watakufa, ngojeni
is coming to happen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyinyi hamjui tajiri mmoja pasa wa hapa nilimfanya wazimu. Sema amen.
Amen.
Na ninakaanga vibaya. Listen. Wacha niwapatie siri. Kaanga kama ujielewi ndio wakujaribu wajue.
Sema amen.
Amen.
Makofi mazuri kwa Mungu aliye jamii. Na nani kaa kutoeleweka. Sema amen.
Amen.
Watu wa kwetu kule nimetoka wanafikirianga mimi.
Amen.
Na mimi naombanga waendelee kufikiria hivyo, ndio wakirusha na ngonga. Sasa wamekuwa wanarusha na piga kama kufa kengine, wanapiga na kufa kengine, wanarusha na ua kengine. Nikasema nitakaa hivyo wafikiriange mimi ni muongo, ndio waweke mtego. Nikikanyanga waya ndio watajua huyu mtu
ni muongo, lakini anafanya kazi.
Amen.
Kila mtu hapa chukua roho ya kufanya kazi, chukua roho ya kufanya kazi baba.
Akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Unafanyishwa kazi usiku wa leo kwa nyumba ya adui kwa jina la Yesu.
Amen.
Kaa kama mjinga, kaa kama mtu hana pesa, kaa kama mtu hana kazi. Waguse waone, ndio watajua ile sadaka umetoa, ndio watajua ile sadaka inatoa. Nitakufanya utoe sadaka si ya rika yao kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna kitu nimeanza kuona, ninaona mwaka unaokuja utatoa sadaka isiyo ya rika yao. Level inapandishwa, madhabahu yako inapanda, mafuta yako inapanda, level ya nabii yako inapanda. Utawekelea kitu kizito ambacho
hawezi wakaaford.
Amen.
Niliambia huyo mama, wewe hujui, niliweka sadaka zito kuliko huyo mama anaenda Tanzania.
Amen.
Fare ya kwenda Tanzania ni ngiri 7, kwenda na kurudi 14.
Yes.
Mimi naendanga na zaidi ya hiyo, na bado nataka nikae kwa shati moja mbili, bado nitoetoe sadaka.
Amen.
Kuna mtu natafuta nimwangushe, anipe mashamba na magari yangu.
Yes.
Nimeanza kufikiria, nimeanza kuona mashamba hapa. Jana masaa ya saa 8 ilikuwa kitu inaniambia kuna washirika wako watapata maploti. Mungu alikuwa ananiambia kuna washirika wako hapa watapata mashamba. Sijui zitatoka wapi na akaunti haina pesa, lakini nimesukumwa wiki mzima, mashamba yetu, magorofa yetu, it is coming in Jesus name. If you are ready, take it now. Are you ready now? Are you ready now? Are you ready now to go to Kamulu? Are you ready now to go to Jessica? Are you ready now to go Syokimau? Are you ready now to go to Mlolongo? Take it, take it, take it. In the name of Jesus.
Amen.
Hii Syokimau tutaishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii Mlolongo tutaishi kwa jina la Yesu. Hii Kitengela yote tunachukua kwa jina la Yesu. Kajiado mpaka Isinya tunaingia huko. Hii Kamulu mpaka Koma yote.
Yes, amen.
Niliuza shamba yangu pale Kamulu ninunue speaker za kanisa. Sitawahi sahau hiyo kitu. Napitanga hapo naona ule jamaa amejenga nyumba naiangalia. Nasikia kumwambia nirudishie, nimrudishie pesa. Sema amen.
Amen.
Maana niliuza bei ya chini wakati wa corona. Ndio nilete injili hapa. Lakini sitajilaumu, nimeua wachawi nilipokuja.
Amen.
Nimefanya kazi za madhabahu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri jamani.
Kwa niliona tumuchawi twingine twa kwetu. Fly pool parking. Ati tunapigania kashamba tu nimepewa kanakaa square. Hata siwezi kajenga hapo tena. Sema amen.
Amen.
Ati kwa ndoto wanakuja sema unajua hii shamba umekalia ni ya babu ya babu. Kumbavu na babu yako. Mimi ni wa kujenga hapa. Mimi najenga Nairobi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni mtu wa town bwana. Mimi natembea na marigo town yote. Mimi ni mtu wa Nairobi bwana. Nakataa roho ya ushago kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya ushamba kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya kijijini kwa jina la Yesu. Mimi naingia town kwa jina la Yesu. Natembea kama majeni. Mimi naingia town kwa jina la Yesu. Nakataa, I reject you in Jesus name.
Amen.
Wewe unakuja kuroga nani kwa ndoto? Shushu nitakutoa mahali. Sema amina.
Amen.
Nitakutoa makamasi. Sema amina.
Amen.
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 Babu ananiita niende matanga, sikuenda. Sema amina.
Amen.
Usiende kwa jina la Yesu Kristo. Eliya,
Niliwaambia juzi hata kabla nyuma. Niliwaambia hata sio mimi, ule msichana kwa pale ni mama pole, ako na watoto wawili. Ndiye aliota hiyo ndoto na kuja hapa kuwao. Kwa hivyo hii matanga imekuwa najua ilikuwa yangu. Wameimaliza jana, ninarudisha ingine kwa jina la Yesu.
Amen.
I am untouchable in Jesus name. I am untouchable in Jesus name. Yaani mimi siongei.
Wachana na mama Kanyari. Watu wanatengeneza miujiza.
Mnafanyiwa na mimi nafanya kwetu. Inafanywa kwa ule dada na mimi nafanya kwetu. Hapa ni TV ya ukweli. Nafungua TV ya ukweli saa hii. Naongea mambo ya ukweli saa hii. Nikisema walikuja
nitakuonyesha.
Amen.
Kuna jamaa wa Mluya nilimuombea siku moja, ameteswa na maadui zake. Hiyo ikokelea sana. Iko sawa hiyo. Nikamuombea. Alikuwa amerogwa kwa sababu ya kashamba kadogo kama hako kwetu.
Akaona.
Anaangusha watu hapa, amekaa pale, akaniita akaniuliza, nimesikia una uwanga wachawi, unaweza nimalizie huyu wangu? Sababu ni mtu amekauka sana, sikutaka kumwambia sadaka kubwa, nimwambia nipatie ngiri moja hapo. Mwezi uliofuata amekaa Nairobi miaka 10 akiongopa nyumbani, aliitiwa matanga ya huyo jirani, na alipofika akakuja hapa na hiyo karatasi iliyo na mapicha ya funeral.
Oh yes, amen. Amen.
Utaniletea ushuhuda unionyeshe. Ndio hii programu yao. Ile walikuwa wamekupangia programu ya matanga, zile picha zako za matanga, ile walikuwa wameandika program.